Hatimaye familia ya Diamond Platnumz imeungana na Simba kwenye vita yake baada ya kuanza sasa kuwa upande ama kusherehekea penzi la Diamond Platnumz kwa mwanamama huyu ni anaitwa Fantana, huyu bidada ambaye amewasha moto kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Wengine wanasema tukutegemea pia kama hii familia ilikuwa inafahamu mahusiano ya Simba pamoja na Fantana, ni kama walikuwa wanamng'onga hivi Zuchu. Kuna time tulisikia bi mkubwa mamake Diamond Platnumz akamuita Zuchu mkwe hivi. Hasa kumbe alikuwa anafahamu hili. Do. Ukizingatia watu wengi time ambayo tumemfahamu Fantana, huyu mrembo ambaye ameleta taharuki kwa Zari the Boss Lady, lakini pia kupelekea pia mpaka Zuchu mwenyewe kuamua kumtusi Diamond Platnumz. Na hii ni mara baada ya jana Romy Jones kaka mtu kakake na Diamond Platnumz kumuuliza bwana shemeji Zuchu kama noma sana bana mambo, kama Zuchu ameona kile ambacho Diamond Platnumz na Fantana anaitwa hivyo. Unajua jina Fanta linanichanganya kidogo. Anaitwa Fantana bana. Kama ameona kile ambacho kinafanywa na mrembo huyo, na baadaye Zuchu kukubali na kumwambia pia yes nimeona, na akamwambia pia bwana Romy Jones ambaye ni kakake Diamond Platnumz kwamba mwambie kaka yako ndio nimeona, na akamsindikiza pia na tusi na akasema mwambie Diamond Platnumz. Tusi alilolituma kwa Diamond Platnumz ni FUCK, akimwambia hivyo Diamond Platnumz eti Romy Jones ambaye ni kakake Diamond Platnumz akamwambia hivyo ndugu yake. Sidhani kama familia ya Diamond Platnumz imependezewa na kile ambacho amekizungumza Zuchu, lakini hivi ndivyo mapenzi na kazi yanavyoleta madhara baadaye. Wataalamu wanasema hivyo bana. So ukiamua kuchanganya mapenzi na kazi utavuna kile ambacho ulikuwa unakitafuta. Hiki ndio kitu ambacho Zuchu kinaendelea kumtafuna, lakini kubwa zaidi ni baada ya kuona pia kwamba kumbe familia ya Diamond Platnumz bana ilikuwa inalifahamu hili jambo, kwa sababu baada ya muda mfupi tayari familia ya Diamond Platnumz, kwa niaba ya familia niseme hivyo, mwamba bwana huyo hapa ni producer wa Diamond Platnumz anaitwa Raiza, ameanza kushare picha za Diamond Platnumz akiwa na Fantana, na hili tukio kabisa linaonekana familia ya Diamond Platnumz inalifahamu. Kwa mfano kwenye ujumbe kuna moja kati ya mdau anasema Raiza ni kama ameambiwa tu ama kupewa go ahead na Diamond mwenyewe ama na familia ya Diamond Platnumz kwamba embu wanyooshe kwa kuwa Zuchu ameanza kuvunja heshima, basi ngoja tumshow. Wao wametulia tu kwa sababu italeta picha mbaya. Unakumbuka nimekujuza mwanzo kwamba tuliona ilifikia time mama yake Diamond Platnumz akimuita Zuchu mkwe, lakini kumbe walikuwa wanafahamu what is going on kwenye background ya maisha ya Diamond Platnumz na ana mrembo mwingine anaitwa Fontana. Wengine wanasema nilijua tu Diamond Platnumz hawezi kukosa mtoto mwenye shepu kama Fantana, eti akakomana Zuchu. Kwa Zuchu kuna kitu tu Diamond Platnumz alikuwa anakitafuta, kwa mfano kutembelea kiki tu kwa Zuchu, kwa sababu Diamond ni mzee wa kutrend, so aligundua kama atakuwa na mahusiano na Zuchu atatrend na vitu vingine. Alikuwa anacheza tu na akili ya Zuchu, lakini hakuwa na upendo kabisa kabisa. Ndio maana baadhi ya wadau wanamkumbusha pia Zuchu kwamba tulikuambia Zuchu, kasema baba kanipendea kifua hajanipendea makalio, leo yupo na huyo mwenye makalio. Mimi nikijuze tu pia kwamba few more minutes later takuja na story ya Harmonize bana, cause amempongeza Diamond Platnumz kwa kujoin kwenye gang ya watoto wazuri wenye mashepu au makalio makubwa, akimwambia Diamond Platnumz karibu sana huko brother. So Zuchu ni kama alikuwa anapigwa matukio tu hivi, na kitu kingine najiuliza pia kwamba sijui kama Zuchu na Simba watakuwa na ukaribu tena. Zuchu na Raiza ambaye ni producer wa Diamond Platnumz, lakini pia kama umekuwa unasikiliza nyimbo za Zuchu pia sauti ya Raiza iko mara nyingi sana cause amekuwa anafanya mixing mle ndani, amekuwa akifanya mastering na vitu vingine, umekuwa unaisikia mara kibao. So huenda pia Zuchu akamwona Raiza snitch, kwa sababu Raiza alikuwa anapata nafasi pia kusikiliza na kukaa studio na Zuchu, lakini hakuwahi kumwambia pia kama Simba ana mrembo mwingine anaitwa Fantana. Raiza ndio jamaa ambaye amepromosha picha nyingi sana za Fantana, ikiwa mimi na wewe tumemwona Fantana kwa mara ya kwanza kupitia msimu wa reality show ambayo inafanywa ya Young Famous in Africa. Huko ndio tumemwona Zuchu, wengi wao sisi. Kumbe bana hawa jamaa walikuwa wanafahamiana since day uno huko nyuma, mimi tulikuwa hatujui. So mimi na labda ndo tulipigwa na kitu kizito jana, lakini watu walikuwa wanafahamiana since day one huko, na maisha yalikuwa yanaenda poa mokazuzu kabisa. Hatari na nusu hii hapa bana. Unafikiri kipi ambacho kitaendelea? Aina ya picha ambayo Zuchu ameishare Diamond akiwa na Fantana ni picha ambazo Diamond amewahi kuposti zamani, lakini alizicrop hakumuonesha mwanamke ambaye alikuwa naye pembeni ni nani.
Sasa hivi ndio tumegundua kumbe alikuwa na Fantana time hiyo bana, walikuwa na vitu zao. So Simba bana kashapita kitambo mitaa ya Fantana na sasa hivi akawa anamchanganya kidogo na Zuchu. Oi, vaa viatu vya Zuchu afu naambia unafilaje? Ni Samba, ni Hot Chamber baadaye.